Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, ZUCHU asifiwa kwa tricks ambazo amezitumia katika swala zima la kurelease kazi yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Amanda. Tumeona bwana, drama zilianza tokea jana akiwa analalamika kwamba kuna mwanamke ambaye jina lake linaanza na herufi A, kwamba huyo mwanamke bwana ndiye ambaye anamsumbua mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz, na hivyo basi alitoa onyo kwamba huyo mwanamke aache mara moja, na alikuwa amemind kweli kweli, kitu ambacho kilishangaza watu wengi sana kuona kwamba oh, kumbe Diamond Platnumz bwana tayari ana mchepuko mwingine ambaye jina lake linaanza na herufi hiyo A, ambapo watu wakaanza kuhisi labda ni Aaliyah na mambo mengine kama hayo. Kumbe Aaliyah maskini ya Mungu wala hahusiki, bali tu watu wa Bongo kwenye swala la ku connect doti wakawa wamemuingiza binti wa watu bila sababu zozote za msingi, jambo ambalo lilimkera hata yeye mwenyewe. Umeona bwana, kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinasemekana. Sasa issue ambayo imekuja ku happen bwana, kumbe baadaye ZUCHU akaja akavujisha ile video call akiwa anazungumza na Diamond kuhusiana na huyu mwanadada anaitwa Amanda. Kwa hiyo tukajua ile A kumbe ni Amanda, na at the end of the day kumbe yote hiyo ilikuwa ni preparation kiki ya kwa ajili ya kuja kuachia kazi yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina hilo la Amanda. Kwa hiyo jana akatangaza kwamba ataachia ngoma inaitwa Amanda Midnight, na of course ngoma imekuwa drop. Sasa watu bwana ambao wanafuatilia hivi vitu, wakali wa entertainment industry, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao mengi, lakini pia hapa kuna jamaa anaitwa Haja the Incredible amekuja kuzungumzia hili swala akiwa anasema kwamba bwana, huyu binti na hapa ndipo anapowazidi wenzake, anajua kabisa kwamba kipaji pekee sio mchongo tena. Sikiliza hii teaser uone watu walivyokuwa serious na hii biashara. Moja, ZUCHU ni moja kati ya wasanii wachache sana wenye ubunifu mkubwa sana kwenye kazi zake anazozitoa licha ya kujua sana kuimba. Angalia hii stunt, yani kiki ambazo anazozitoa licha ya kujua sana kuimba, yani kwamba ameingia na stunti kali iliyotengenezwa in a very short time. Kama huelewi, rudi kasikilize Sukari na Hani pamoja na nyimbo nyingine kadhalika. Mbili, ni msomi kichwani, yuko sawa huyu binti, tumkomalie avuke boda, atatuvusha pia industry kwa ujumla. Tatu, huamini anaolitaka kwamba linaweza kuwa bila kujali watu wanasema nini kuhusu yeye. Changamoto yake ni madhaifu ya criticism. Nadhani record label inapaswa kutoa somo kwenye hili. Ustaa ni mzigo kama mitume tu, licha ya kuonyesha miujiza ya moja kwa moja na walitokea watu wakawapiga hata mawe, basi yeye pia anatakiwa ajue kuwa wakati watu watakuwa kinyume na maamuzi au plans zake, apokee ushauri na azoee, maana mfumo upo hivyo. Asipokubali hii situation itamtafuna sana. Anapaswa kuwa mkomavu, unless otherwise she is good and I'm a big fan. So hivi kuna watu mliochotwa kabisa mkaamini kwamba Amanda ni mchepuko wa Diamond? Wadau wameuliza. So kwa kifupi ni kwamba watu wamekuwa very impressed na promotion strategy ambayo ZUCHU ameitumia. You understand? Yani huyu ZUCHU bwana ametumia promotion strategy ambayo ndicho alichokuwa anataka wabongo. Naelewa eh? Angetoa tu, tufanye tu kwa mfano, labda jana angetulia kimya, tunafahamu tu kwamba Diamond ameenda Los Angeles, ZUCHU yupo Bongo anafanya show zake na nini, mambo mengine yanaendelea, alafu usiku akaachia ngoma inaitwa Amanda. Of course watu wangeizungumzia kwa vile ni ngoma ya ZUCHU, lakini isingezungumzwa kama the way ambavyo inavyozungumzwa sasa hivi. Kwa hiyo ZUCHU alivyoanzisha kwamba bwana Diamond kuna mwanamke anamsumbua anaitwa A, watu wakalipuka na ya kwao. Then akaja akamvujisha video call kwamba bwana huyo A anaitwa Amanda, watu wakazidi kuseleleka na hiyo mada. And then baadaye akasema kwamba bwana anatoa nyimbo inaitwa Amanda, watu wakaona okay, ngoja tukacheki hiyo nyimbo yenyewe. Sasa hivi wanaanza kukosoa, wengine wanasifia. So at the end of the day ni publicity kubwa sana kwake ZUCHU. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mchongo ulivyo. Umeona, kwa hiyo kuna watu wamekuwa very impressed na mbinu ambazo amezitumia ZUCHU kwenye swala zima la kuachia hii ngoma ya Amanda, na ni kitu ambacho kimewafurahisha watu ambao wanajua mziki. Japokuwa sasa hivi kuna watu wataanza kujifanya wanamcriticize ZUCHU kwamba oh, hawezi kutoa ngoma bila kiki, Wasafi wanapenda kiki, sijui nini na nini, lakini at the end of the day she's a genius.
You understand? So hivyo ndivyo mchongo ulivyo bwana. Ngoma imeenda mjini kiulaini kabisa namna hiyo. Sasa ukirudi kwenye mada nyingine ambayo Haja ameizungumza kuhusiana na hiki kitu ambacho amekifanya, amekidadavua kitaalam zaidi hapa kupitia ukurasa wake wa Twitter. Haja ameandika kwamba e bwana, ZUCHU kwenye Amanda kitaalam ametumia cartoon and comedic melody, yani ni kwamba amefanya lugha ya Kiingereza kuwa nyepesi mno. Trust me, Amanda ni hiti globally. Estukizi amefuse mziki inayopendwa na watoto wa kike wengi huko nje, nchi za nje. Akili na ubunifu mwingi sana umetumika kuandaa hii international sound. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini hapa chini ni kwamba Zuchu, sorry, Haja akaendelea kusema kwamba bwana, cartoon and comedic sound kimechapwa hapo ndani, Kiingereza kimelainishwa na melody ya vichekesho. Stukizi amefanya fusion ya nyimbo nyingi pendwa za wanawake globally. Ni kwamba naipa miezi 3 tu dunia itaimba hii ngoma. Nitakupa ufafanuzi wa kina kwenye hii flavor ya bongo kwenye hii kuhusiana na hii flavor. Sikio langu linasikia muziki mkubwa sana baada labda pengine bado kuna watu bado hawajaelewa, inatakiwa wachangamke. Soko linawahitaji watu wabunifu. Mm-hmm. Soko linawahitaji watu wabunifu. What if msanii ana package zote, mbunifu, ana kipaji kama huyu ZUCHU? Tafsiri nyepesi ni kwamba wewe unakuwa unaendesha game na mziki vile ambavyo unataka. Ni sawa na mwanaume aliyebarikiwa mwonekano, pesa na show za kuvunja chaga chumbani, yani mwingi wa mahaba. Kivyovyote vile hayo unasahau kuwa dunia kuna kuachwa. Ni muhimu sana ukawa na talenti na pia vile vile ukawa na kujiongeza. Ndani ya miezi 3 wimbo huu usipoimbwa na ngozi nyeupe huko nje bwana, ifikapo Novemba 1 siku kama ya leo kwa ridhaa yangu nitajiuzulu kazi ya utangazaji. Mimi nitarudi zangu Morogoro kulima mpunga huko Kilombero. Maana wanaosema kwamba wimbo mbaya ni mapema mno. Kazi za kibunifu huwa zinataka time, huwa zina take time kidogo ili kuweza kuzielewa. Tusikilize tena leo siku nzima, kama still hujaipenda unaruhusiwa kukosoa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hizo ni sifa na pongezi ambazo ZUCHU amepewa kuhusiana na release ya huu wimbo wake ambao unafahamika kwa jina hilo la Amanda. Umeona bwana, ngoma mpya kabisa ambayo imetoka hivi karibuni kutoka kwake bibie Zuhura. Sasa ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.